Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya, na mimi ni wenu wa kila siku Elijah Meru, nikiwatangazia moja kwa moja kutoka jijini Kolding nchini Denmark. Nataka tu tuzungumze haraka haraka kuhusu uchaguzi ambao ulifanyika kule nchini Burundi na matokeo ya kwanza kwanza. Na habari tulizo nazo ni kwamba uchaguzi ambao ulifanyika juzi tarehe 20 mwezi huu wa 5 mwaka 2020 zilifanyika kwa njia ya amani pale mjini Bujumbura na katika mikoa ingine ambapo walikuwa wakichagua wale ambao ni representative wa serikali ya mitaani na wabunge wa serikali wa bunge kuu la taifa, lakini pia kulikuwepo pia wale ambao ni candidate au wagombeaji 7 ambao walikuwa wanagombea kiti kile, wakiwemo yule mgombeaji wa kiti cha urais wa upande wa chama tawala cha CNDD-FDD na yule mpinzani wake mkuu ambaye alikuwa anajulikana kama Agathon Rwasa. Na hivyo basi jana uchaguzi ulipita tu bila matatizo, na inaonekana ya kwamba siku ya uchaguzi waliweza kuzima mitandao ya social media kama Facebook na WhatsApp. Ilikuwa jambo nzuri au mbaya sijui, lakini inaonekana kwamba saa ingine vijana wetu tunaweza kutegwa na tukapatikana kwamba instead ya kutumikia nchi zetu au kutumia mitandao hii kwa njia iliyo sawa, saa ingine inatumiwa na maadui kwa njia ya kuharibu. Tutakumbuka vizuri ya kwamba mitandao hii ya social media ndiyo ilianza ile walikuwa wanaita ati revolution ambayo ilianza kule North ya Africa, ambayo ilianza Tunisia na baadaye ikamuondoa Gaddafi. Na leo hii watu wa Libya wanalia kwa licho moja, wakiwa walikuwa wanazania kwamba wanajisaidia, wamejiingiza katika shimo ambayo haina mwisho. Kwa hivyo walizima hizo social media kwa muda, na nafikiri kwamba lengo lao lilikuwa la kujaribu kutuliza ili kwamba habari zisiende kwa njia ambayo iliyo mbaya, alafu basi ikaleta purukushani. Wale ambao ni wasemaji wa sijui za haki za kibinadamu wanakuaga na ile ambayo wanaegemea na ile ingine ambayo wanazima midomo yao, lakini basi ndivyo hali ilivyokuwa. Na pia ni kwamba uchaguzi ule ulisimamiwa 100% na serikali ya Burundi, ambalo ni jambo la muhimu sana kwamba hii mentality ya kila wakati mnataka kufanya kitu kama vile uchaguzi, kama alivyokuwa anaongea aliyekuwa waziri wa usalama kule nchini Kongo Lambert Mende, anasema kwamba ni kitu ya sovereignty. Na nakumbuka mfano ambao alikuwa anaupeana wakati alikuwa anaambiwa kwamba kwa nini wanakataa usaidizi ya nchi za magharibi. Alikuwa anasema kwamba kuna vitu zingine unaweza ukaomba jirani usaidizi, lakini ikifika nafasi ambapo unataka kutengeneza mrithi ambapo labda ni kazi ya baba na mama chumbani, hawaleti mgeni pale ndani. Na kulingana na yeye, uchaguzi ni kazi ya baba na mama ambao wanatengeneza mrithi ambaye atakayeiongoza familia. Kwa hiyo haina haja yoyote kwamba watu wengine kule ndio wapeane pesa, maanake wakipeana pesa zao pia wanapeana masharti mengi ambayo labda inakuwa ngumu kuyatimiza, au wanaanza kuwaambia nani ndiye alishinda, nani ambaye hakushinda, kwa sababu ndio walipeana. Na wanasema wataalamu ya kwamba mkono unaopeana ndio mkono unaotawala. Na itakumbukwa ya kwamba Kongo ilifanya hili jambo pia katika mwaka wa 2018, na kabla ya pale walikuwa wamejaribu njia zote zile kujaribu kusema kwamba hawana pesa za kutengeneza uchaguzi. Of course ilikuwa ni njia fulani ambayo aliyekuwa rais wakati ule alikuwa hataki kuacha kiti, lakini walishutua ulimwengu kwamba walifanya uchaguzi wa nchi kubwa kama vile Kongo ambayo ina milioni karibuni 40 ya watu wenye wanaenda kwenye kuchagua, na walifanya hiyo uchaguzi kama ilikuwa nzuri au mbaya sijui, lakini cha muhimu ni kwamba walifanya kwa mali ya nchi ya Kongo. Na nafikiri kwamba Warundi pia waliiga kitu pale, Na uchaguzi ule wote ulifanyika na mali ya Warundi bila senti yoyote ya kutoka nje. Na nadhani kwamba jambo hili ni jambo la kupongeza, na hii inaanza kutupatia ule uhuru, because it doesn't make any sense kwamba mnasema ni mko nchi huru, lakini kitu kama vile ya kuchagua mgombea atakayeongoza nchi yenu inabidi pesa zitoke mahali pengine, hata kama mko maskini kiasi gani. Burundi imekuwa ikitajwa kwamba ni nchi mojawapo ya nchi maskini duniani, lakini wameonyesha kwamba wanaweza wakasimamia uchaguzi wao. Na nafikiri trend hii ikiendelea katika continent ya Afrika, basi hatutalazimishiwa viongozi wa kutoka nje. Hata kama wale maelites wote watalazimisha viongozi ambao wanawataka katika nchi, lakini itakuwa tofauti na kwamba watu wamekaa kwenye maofisi ngambo ingine katika nchi zingine wakiamulia wa Afrika nani ambaye atakayewaongoza kulingana na yule ambaye wanazania katika akili yao ya kwamba yule ndiye anaweza akaongoza hiyo nchi. Haya ni baadhi ya matokeo mazuri ambayo tunaona yanaendelea katika bara la Afrika, kama hii watu kuanza kusimamia uchaguzi wao, na pia tumeona Madagascar ikikuja na dawa wakati ambapo watu walikuwa hawategemei. Tumeona Burundi ile yenyewe ikisimamia mambo ya coronavirus kwa njia tofauti. Wao hawakufungia watu kwenye manyumba kama vile watu wengine walikuwa wanafanya. Tanzania pia hawakufanya vitu kama vile. Sijasema kama ni nzuri au ni mbaya, lakini hata hapa Denmark ambako wanafunzi wanaruhusiwa kwenda kwenye mtihani wakiwa wamefungua vitabu vyote, hata kompyuta, hawaruhusiwi kuiga au kuchukua kupewa majibu na mwanafunzi mwingine pale. Ukipatikana na kitu kama na kile unafukuzwa shuleni. Sasa kwa nini marais wa Afrika wani hawana ubongo ya ukawa wafikirie watafute suluhisho za hali na majira ya Afrika kwa njia ambayo ni ya kikwao, bila necessarily ya kuweza kuiga yale mambo ambayo yanatokea katika nchi zingine? Mimi nadhani ya kwamba ni jambo la busara walilolifanya, na vile hali inavyoendelea katika continent ya Afrika ni kitu cha kutia moyo. Na inasemekana ya kwamba pia kwa sababu hiyo hapakukuwa na wachunguzi kutoka nje katika ule uchaguzi. Wachunguzi yani wale observers wa kutoka sijui Amerika, kutoka wapi, Umoja wa Mataifa sijui nini. Na nafikiri ya kwamba saa nyingine tumekuwa hapa, nimekuwa hapa sasa kwa muda, na wakati uchaguzi unafanyika wala huwezi hata kujua, inafanyika kwa njia ambayo ni ya kimya tu sana. Hawatafuti makaratasi ya ajabu ajabu ambayo sijui muende muprint makaratasi katika nchi nyingine mletee nini. Wanatumia makaratasi hii ya kitabu tu, papier duplicateur ya kawaida tu, na mnaenda na mnachagua na inaisha, wala hatusikii nchi nyingine imekuja kufanya vitu gani. Na ni kwa sababu kama na hii, kwa sababu pia wao wanasimamia mambo yao, wala hakuna nchi nyingine ambayo itakuja eti njoo inakuja kusimamia uchaguzi wa Denmark kusudi waangalie kama uko huru au hauko huru, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusu wa Danish. And I think that should be the way pia, kwamba wakati uchaguzi unafanyika Kongo, unafanyika Burundi, unafanyika Tanzania, unafanyika Kenya, unafanyika Mali au Malawi au Mozambique, ni uchaguzi ya nchi ile, na wao ndio wanapaswa kuwa na last say na sio watu wa kutoka kule nje. Nkurunziza alikuwa amepeana pia shurti ya kwamba ule ambaye anataka kuwa mchunguzi, hakuwakatalia, lakini aliwaambia wawe katika nchi miezi miwili mbele ili waingie katika quarantine ya corona ndio wakuja waruhusiwe. Na ina make sense kwa sababu kama utakuja wiki moja wakati ya nani ya uchaguzi, sasa ile wiki moja na inafaa ukae siku 14 kulingana na sheria ambazo watu wa COVID wanaweka. Na sasa wakifungiwa pia watakuwa sema kwamba wamewafungia mahali, wamewakatalia wasiende wafanye ule uchunguzi. Ilikuwa siasa sijui, lakini ndio nasikia pia wale maambassadors wa nchi zingine za Afrika walikuwa wanasema kwamba hakuwakatalia wale wachunguzi wasiingie, lakini alikuwa amewaambia kwamba yeyote ambaye anataka kuja kuchunguza ile uchaguzi aje akae ndani ya nchi ya Burundi mbele ya kipindi kile kama miezi miwili, na hiyo nafikiri iliwashinda. Na hivyo basi uchaguzi ulikuwa wa Warundi na Warundi walichagua bila makelele, hapakukuwa bugdha, hapakukuwa makelele na fujo kama vile watu wengine walikuwa wametabiri ya kwamba kutakuwa fujo, kutakuwa makelele sijui. Lakini tunafurahi kwamba kila kitu kilipita kama ilivyokuwa inatarajiwa. Na sasa matokeo ya kwanza kwanza ya uchaguzi huu Yameanza tokea, na habari tulizo nazo ni kwamba mgombea wa kile kiti cha urais kwa chama cha kinachotawala kile cha CNDD-FDD ambacho ni chama cha Rais Nkurunziza ambaye anaondoka kwa jina la jenerali, alikuwa jenerali wa jeshi Evariste Ndayishimiye, ambaye anaonekana kwamba atamreplace Nkurunziza. Inaonekana ya kwamba ana lead, yani anaongoza kwa kura na 80% ya kura zinaenda upande wake, ambacho inakaa kama mshangazo kwa sababu watu walikuwa wanadhania kwamba kwa vile huyu mpinzani wake mkubwa Agathon Rwasa naye ni Mhutu, naye pia ana wafuasi wa kutosha, walizania labda uchaguzi utakuwa wa karibu kwa karibu kama labda 50 60 40 60 50 na ngapi na 40 kitu kama na kile, lakini kulingana na zile kura za kwanza kwanza ambazo zimehesabiwa ndivyo zinavyoelekeza ni zeni za ukweli. Sijui je zimekuwa manipulated, hatuwezi tukasema kwa saizi, lakini kulingana na CENI ambao ni ile agency ambayo inahusika na kuhesabu zile matokeo ya kura na kutangaza mshindi, matokeo ya kwanza kwanza yanampatia Evariste Ndayishimiye ushindi. Na hapa ndio tumesikia kwamba ule mgombeaji Agathon Rwasa ambaye alikuwa kama mpinzani mkubwa ameanza kuyapinga pia matokeo yale na kuyaita vile anavyoyaita. Nafikiri ni culture fulani ambayo pia inafaa ibadilishwe kidogo Afrika, kwa sababu of course tunajua kama kuna ukora na uporaji mwingi sana Afrika ikija mambo ya uchaguzi, lakini pia kwa upande mwingine wa Afrika hawashindwi. Yaani uchaguzi wote ambao unafanyika Afrika mtu hakubali. Ni nchi sasa sana ambazo nasikia kwamba mtu amechaguliwa na yule ambaye alikuwa mpinzani wake anaitika tu kwa urahisi. Lakini saa nyingine inakuwa tu ni kwamba wanasukumwa na wale ambao ni sponsors wao kule nyuma. Kwa sababu kama agency fulani AFP ambayo ni Agence France Presse walikuwa wameanza kutangaza, na hata ndio woga watu wako nayo ya kwamba saa nyingine uchaguzi za kwetu zinapita kwa amani bila matatizo, lakini tatizo inakuja kutokea wakati wa kuhesabia kura, wakati kura zimekuwa zimehesabiwa, kwamba yule ambaye ameshindwa atakubali kwamba ameshindwa, au ataanza kumanipulate watu na kusema ya kwamba sijashindwa, twende barabarani, na anauisha watu. Na agence kama na hii ilikuwa imesema ya kwamba matokeo ya uchaguzi haitakubaliwa ikiwa ni chama tawala CNDD-FDD njo kenye kitapatikana kimeshinda. Na mimi sijui hii sera ni ya kutoka wapi. Sielewi kitu, na wao waliambiwa na nani hivyo kwamba chama kenye kiko uongozini, of course kwa sababu hawakuwa na uhusiano mzuri na nchi za magharibi huku, na sasa wana manipulate watu tu namna hiyo, kuwaandaa tu kisaikolojia. Na hii ndio sababu mojawapo wakati mwingine ni vizuri kuwakatalia hata wasiingie katika nchi kwa uchaguzi, kwa sababu pia hawana haja ya kuja, kwa sababu uchaguzi unaofanyika ni wale wananchi. Sasa walikuwa wametabiri hata siku kama mbili kabla ya uchaguzi kwamba iwapo uchaguzi utatangazwa kwamba alishinda mgombezi wa chama cha rais ambaye yuko mamlakani, italeta vurugu. Na Tanzania, nafurahia kitu ambacho wamekisema. Nimefuata serikali ya Tanzania ikianza kusema ya kwamba uchaguzi unaonekana kwamba ulipita vizuri, na ile ripoti wako nayo kutokana na wale ambao ni ubalozi wa kwao ni kwamba kila kitu kimepita kwa shwari. Nao wanahofu tu ya kwamba hata kama kila kitu kimepita kwa shwari, labda wale ambao watakuwa labda wameshindwa au hawakushinda, kwa sababu katika vita kila wakati kuna kuwaga mshindi na mshindi na mwenye kushindwa. Na asiyekubali kushindwa si mshindani, ndio Waswahili wanasema. Lakini Waafrika hawashindwagi. Sasa wamewasema Watanzania ya kwamba wakati ya kupeana matokeo, ikiwa yule ambaye ameshindwa atakataa kwamba hajashindwa na aende barabarani alete watu kwanza wauliwe au nini na nini, hawatafungua mipaka yao kwamba watu watoke kule, kwa sababu hawatakuwa wanaleta vurugu ndani ya nchi yao ili watu wao waanze kimbilia nchi jirani. Na kwa kitu ambayo iko simple kama uchaguzi, kama umeshindwa umeshindwa, au kama wamekuibia tafuta njia zingine za kisalama. Tuliona habari kama na hizi zimeimbwa mpaka majeshi zingine zilikuwa zimeletwa huko nchini Kongo, kwamba yule mgombeaji wa kiti cha urais Kongo kwa chama cha kilikuwa kinatawala asipotangazwa Kwamba pia kutapatikana vita kule nchini Kongo. Na yule rais aliyekuwepo naye aliwachezea mchezo kwamba alitangaza mtu mwingine kwamba ndiye ameshinda, lakini hakumpatia mamlaka yoyote. Na kwa sababu macho yao yote yalikuwa kwenye urais, vile vitu zingine zote kama vile za ubunge, serikali ya mitaa na vitu zingine alijipatia yeye mwenyewe. Na leo anachanganyikiwa kwamba anaongoza mtu mwingine bila mamlaka na mwingine ambaye haongozi kama rais bado ndiye ana mamlaka makubwa, kwa sababu alicheza, aliwapatia chakula, aliwapiga na fimbo yao wao wenyewe, unajua. So ndivyo matokeo yalivyo, ni matokeo ya mwanzo mwanzo kama tulivyosema, sio ya mwisho, na tutaendelea kufuatilia, tutawajuzeni zaidi na zaidi. Nafikiri pia hata manchi jirani zingine zingewaambia pia hivyo hivyo, iwapo mtakataa kukubali matokeo ya nchi yenu na kudili na shida za nchi yenu katika nchi yenu, msilete wakimbizi wenu katika nchi. Haiwezekani ya kwamba kila miaka mitano, kama ni mitano, kama ni misaba ya uchaguzi, kwamba kila hiyo miaka mitano, kwamba kila miaka 7 au kama ni mitano au kama ni minne kwa nchi tofauti, uchaguzi ukipita lazima watu wauliwe kwa sababu mtu fulani alishinda au mwingine hakushinda. Na ndio nasikia nchi zingine wanasema haitawezekana tena, damu ya wananchi wa Afrika haipashi kumwangika kwa sababu uchaguzi ulifanyika. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Tunaendelea kungoja, nafikiri by kesho au kesho kutwa tutakuwa tumekuwa na ripoti ya kamili ya nani kabisa aliyeshinda, lakini dalili zote zinaonyesha kwamba rais mpya wa nchi ile ya Burundi anaweza kuwa Jenerali Evariste Ndayishimiye. Hayo ndio tulikuwa nayo ya kuwapatieni kama habari kutoka Burundi leo. Tuonane tena kesho katika kipindi kinachokuja. Ni mimi wenu wa kila siku mnayemwenzi Elijah Meru. Asanteni, na kama hauja subscribe kwenye kipindi hiki, subscribe na tafadhali like hii video na pia ushare na marafiki zako. Asante sana, Mungu awabariki. Ciao.
Karibu kwenye dado.com.
Karibu kwenye dado.com. Dado ni tovuti ambaye inaleta pamoja muuzaji na mnunuzi.
Dado unaweza kuuza chochote mahali popote na wakati wowote.
Ni njia rahisi ya kutengeneza pesa.
Ni rahisi kama Mwingereza kuongea Kiswahili.
Ni haraka, salama na rahisi.
Dot.org, transforming lives.